Oh, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu, ni asubuhi iliyo njema tena, ametukutanisha Bwana Yesu tuweze kuyatafakari maneno yake, hasa mwezi wa nane, lakini pamoja na kuomba. Mtumishi wa Mungu Onesmo Fred, tena nikukaribishe. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, ninaamini utapata kitu. Baba Mungu wangu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, asubuhi iliyo njema na ya baraka, kwa unyenyekevu kabisa nasogea mbele zako na watoto wako, ninaomba neema yako katika jina la Yesu katika kipindi hiki, kwa mfululizo wa vipindi ambavyo tutakuwa tunavitoa na maombi, mkono wa Bwana uende pamoja kote ulimwenguni, akapate kuona mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu, ninatubu kwa ajili ya familia yangu, ninatubu kwa ajili ya nafsi, natubu kwa ajili ya kanisa, ninatubu kwa ajili ya kila eneo. Naomba Roho yako Mtakatifu akatujalie neema katika jina la Yesu, amen. Nitasoma kisa kidogo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Baadaye nitasema leo nataka nizungumzie nini, lakini nitamani tusikilizane kidogo. Anasema Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Anasema panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku ya mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Yaani kwa tafsiri yake ilikuwa wawe baada ya Pasaka. Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa, sikiliza, kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake, kwa juhudi kwa wakati, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili, amefungwa na minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mstari wa saba anasema mara malaika, ndio pointi yangu leo, nataka tuzungumzie juu ya utendaji wa malaika kwenye maisha yetu. Malaika ni nini? Malaika wana umuhimu gani? Wakristo wengi waliookoka, wasiokoka, lakini Wakristo wamesahau kazi na umuhimu wa kuwa na mahusiano na malaika. Ni mara chache hata sana utasikia watumishi wanazungumza habari hiyo, ni kama they doesn't exist. Malaika ni wasaidizi wetu, malaika ni watendaji wetu, malaika ni mamesenja, tuseme hivyo, ni mamesenja, ni kama messengers ambao tunaweza tukawatuma kwenda mahali. Ndugu mtazamaji, msikilizaji, mahali popote uliko, Mungu Baba alipowaumba malaika si sana kwa ajili yake, lakini sana kwa ajili yetu, waweze kutuunganisha sisi na yeye, tupate msaada wa karibu wa namna ya kuwasiliana na Mungu Baba. Kadiri ambavyo tutaendelea na hili somo, nitakuja kuwaonyesha huko mbele, hata Roho Mtakatifu ni mmoja wa malaika na viongozi huko juu mbinguni. Malaika tuseme, labda niwape mfano kidogo. Kuna dini zingine, kuna imani zingine, wana mesenja wao, wana wajumbe wao.
Kuna wanaoamini mapepo, nguvu za giza, kuna wanaoamini uchawi, kuna wanaoamini majini. Tena unasikia wanasema kuna majini wazuri na wabaya. Kuna wanaoamini mizimu itaongea naye itamsaidia hiki. Sasa sisi tulipewa malaika, tulipewa malaika kwa msingi kabisa, ili watusaidie, ili watuongoze, ili wasimame nasi, ili tusiteseke. Huu mfano wa Petro ambao nataka tuutizame, kama ingelikuwa Mungu Baba hakuwaweka hawa wasaidizi, sijui Petro angekuwa kwenye wakati gani? Angeuawa Petro? Nani angeenda pale? Nani angeshughulika hivyo? Tutakuja kupita, nimeanza kwenye Agano Jipya, tutarudi nyuma kwenda kwenye Agano la Kale tuone kuna umuhimu sana wa kila mtu kuwa na mahusiano na malaika, na ndio maana kila mtu ana malaika wake. Hata huyu hapa tunayemsoma hapa wa Petro inabainisha kabisa ni malaika wake. Utakuta watu wengi wakiwa na changamoto wanaingia kwenye maombi moja kwa moja: Baba, katika jina la Yesu ninasogea mbele zako, ninaomba hiki na hiki, au ninatuma hiki, natuma moto katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Lakini mimi kama ningeulizwa jinsi ambavyo ninaomba, unaanza kumkaribisha Roho Mtakatifu, unakaribisha malaika, unamkaribisha Bwana. Kwenda moja kwa moja kwa Yesu Kristo ni sawa, kwa sababu ana masharti, lakini maadamu alishatufanyia wasaidizi, ukiwa na kero yako alafu unataka kuonana na rais, kabla hujawasilisha watakuuliza ulishaonana na mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa atakuuliza ulishaonana na mkuu wa wilaya? Mkuu wa wilaya atauliza ulishaonana na mtendaji wa kata? Mtendaji wa kata atauliza ulishaonana na mtendaji wa kijiji? Mtendaji wa kijiji atauliza ulishaonana na mwenyekiti wa kitongoji? Mwenyekiti wa kitongoji anasema ushaonana na balozi? Balozi ni mfano wa malaika kwenye hilo kundi lote. Kuna changamoto ukipeleka kwa mwenyekiti bila kupitia kwa balozi au kwa mjumbe, huwezi kupata msaada. Utapata, lakini si kama haitakuwa na nguvu na haraka kama ambavyo balozi au mjumbe ataisema. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mahusiano na malaika kabla ya mambo yote. Haleluya! Ninatamani.